Lakini mbili, pia ni ushupavu pia wa viongozi wetu ambao wameteuliwa, kwa maana kiongozi wa Suki dada yangu Rabia pamoja na ndugu yangu mwenezi ambaye ni Paulo Makonda. Kwa hiyo haya ndiyo tabia za wana CCM. Inapotokea jambo hili hawanaga jambo dogo.
So, tumesikia speech ya katibu uenezi Paul Makonda amezungumza juu ya viongozi ambao wataenda kukutana nao, kama kiongozi atashindwa kufuata kile ambacho aliagizwa na chama, basi hawatakuwa na subira naye. Hii inakupa picha gani na inakufundisha nini na nini neno lako kwa viongozi?
Kwanza ningemshangaa kama asingesisitiza hilo, kwa sababu uimara wa Chama cha Mapinduzi ni pale inaposimamia utekelezaji wa ilani yake, na mtekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ni serikali iliyowekwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu yangu Makonda kama msemaji na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ana wajibu wa kutukumbusha, wa kusema, wa kuhamasisha, wa kushauri, wa kutoa miongozo kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi lazima itekeleze. Na kwa mantiki watekelezaji ni mkuu wa mkoa, ni mkuu wa wilaya, ni diwani, ni mkurugenzi, ni waziri, ni katibu mkuu, wote wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wajibu wetu ni kusimamia yale wanayoyasema.
Una komenti gani juu ya kusema kwamba Tanzania hakuna chama cha upinzani ila kuna watu ambao kuna kikundi cha watu wa taarifa? Hii kwako umeipokeaje?
Hii mimi kwangu ni kwamba tunapozungumzia masuala ya chama kimoja na chama kingine, tafsiri ni nyingi. Na kwa mantikio mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi lakini mtekeleza ilani, kazi yangu ni moja tu, ni kuhakikisha natekeleza vizuri ilani ili mwaka 2024 na mwaka 2025 chama kisikwame. Na kwa mantikio chama kikishinda, chama cha upinzani kimekosa nguvu. Kwa hiyo chama kikikosa nguvu, maana yake tafsiri yake ni nyingi. Wapo wanaweza kusema hakuna chama cha upinzani, wapo wanaweza kusema chama mdebwedo, wapo wanaweza kusema maneno ni mengi, lakini kikubwa tusimamie ilani ili chama kiweze kushinda.
Umekuwa kipenzi sana Dar es Salaam, wanafurahi wakikuona, pia wanafurahi kukusikia. Hii inakupa picha gani na inakufariji kiasi gani?
Kama ambavyo wengine wanasema ni kufanya kazi kwa haki, kufanya kazi kwa kuwatumikia watu, kufanya kazi kwa kutokuwa na kiburi, kufanya kazi kwa kutojiinua na kufanya kazi kwa kushauriwa.
Makonda amesema pale wakati ameteuliwa, maneno yalikuwa mengi mitandaoni, kuna watu walijua kama anakuja kulipiza kisasi kwa kile ambacho kimetokea. Kwako limekupa funzo gani miaka mitatu na miezi mitatu nje ya uongozi kwa Mheshimiwa Paul Makonda? Wewe imekupa funzo gani na kile kilichokuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa bahati mbaya nimekuwa nikifuatilia mitandao ya kijamii ambayo inazungumza very positive kuhusu maamuzi ya kamati kuu, maamuzi ya halmashauri kuu na maamuzi ya watu kwa ujumla wake. Na kwa mantiki hiyo, chochote kile ambacho kilikuwa tofauti, Mheshimiwa Makonda yeye ndo amekielewa zaidi na ndio maana amekitolea ufafanuzi.
Wewe kimekufunza kiasi gani kwa miaka mitatu na miezi mitatu ambayo Paul Makonda alikuwa yuko nje ya uongozi na nje ya siasa?
Kikubwa ambacho amezungumza ni kusamehe na kusamehana. Na kwa mantikio kusamehe na kusamehana ndio msingi sasa kuweza kukuza chama. Hatuwezi kufanya kazi kama tukiwa na makundi yanayosigana. Na mimi nasisitiza pia katika mkoa, na sisi kama kuna mahali ambapo kuna watu wanakinzana, si muda tena kukinzana, kwa sababu nataka tuvushe chama na tuende mbele. Inawezekana walikoseana au inawezekana kila mmoja alikosea mwenzie. Makonda anasema samehe usamehewe, nami nitasamehe ili nikusamehe.
Neno lako kwa Mtanzania namba moja, daktari mama yetu Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, una nini la kumwambia kwa hiki ambacho kinaendelea, lakini pia kwa Watanzania wana Dar es Salaam?
Tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu rais ana agenda kubwa ya kuivusha Tanzania. Tuache maneno ya kipuzi puzi pembeni na tushirikiane kufanya kazi, Tanzania iweze kwenda mbele, Dar es Salaam iweze kwenda mbele.
CCM oye! La pili katika hilo, la pili katika hilo, la pili katika hilo, niwaombe na nitoe salamu kwa jeshi la polisi. Bahati nzuri IGP tunafahamiana vizuri. Watu wamekuwa na dhana wakifikiri CCM inabebwa na polisi. Naomba kuwaomba polisi, tuachieni mikutano ya hadhara, tuachieni hao wanaojiita chama cha watu wa taarifa, msihangaike nao.
Kama ni vibali wapeni, kama ni ulinzi wapeni. Safu ya Dr. Samia imekamilika. Ameendelea kutoa elimu bure, ameendelea kujenga barabara, ameendelea kuboresha huduma ya afya, ameendelea kuongeza ndege, ameendelea kuthamini na kulinda utu wa Mtanzania. Hatuna sababu ya kuwategemea polisi. Hatuna sababu ya kuwahisi polisi ndio msaada wa Chama cha Mapinduzi. Hoja tunazo. IGP Wambura, wapeni vibali, wakitaka mikutano wapeni. Kote tuna uwezo wa kwenda na majibu tunayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie jambo moja. Leo mimi nimekuja kukabidhiwa ofisi baada ya kwenda kukaa pale ofisini kwa katibu mkuu wangu na kutekeleza maelekezo yake. La mwisho ambao naomba kumalizia ni moja tu. Taifa linajengwa na upendo. Ukiwa unampenda ndugu yako, hutamsema na kumsingizia. Ukiwa unampenda mwanachama mwenzako, hutamfanyia hila. Niwaombe wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, tukajenge upendo katikati yetu. Na ndio maana umemwona Dr. Samia katika kujenga mahusiano na kuimarisha umoja wa kitaifa hajamdharau mtu kwa sababu ya kabila lake, kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya elimu yake, wala kipato chake. Amekuwa akifanya kazi na kila mtu, alifanya kazi na wasanii, na ndio maana leo mnaona wakina Steve wana ujasiri wa kuzunguka nchi nzima kwa sababu ya upendo wa Dr. Samia. Amefanya kazi na wamachinga, amefanya kazi na bodaboda, kila mtu bila kumbagua kwa kabila yote ile, kwa sababu amejenga katika msingi wa upendo. Wako wanaotaka kutikisa muungano wetu, wako wanaotaka tusambaratike kwa faida zao, na wengine wanafikiri muungano ukivunjika ndio watapata ushindi wa kuongoza dola. La hasha, hatuwezi kuwaacha ndugu zetu waliopigana pamoja nasi kulijenga taifa hili. Na bahati nzuri, mkuu wangu na ndugu yangu na kaka yangu, mgeni wetu leo wa heshima, takwimu zinaonyesha ongezeko la vijana au la taifa hili ni la 4 katika nchi zote za Afrika. Kwa tunaongezeka kwa kasi ya ajabu. Na ukiangalia zaidi ya 70% ya vijana wa taifa hili wako chini ya miaka 30. Maana yake ni nini? Hatujui tena muungano, tunajua sisi ni wamoja. Na lulu ya kulinda na kuenzi, si tu kwa heshima ya umoja wetu, bali ya wazazi wetu na watangulizi wetu, akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Karume. Hatutakubali uvunjike. Kama kuna watu wa taarifa wanajipanga na kutengeneza chokochoko kwa ajili ya kuhakikisha muungano unavunjika, wapeni salamu ya kwamba vijana na watoto wote waliozaliwa ndani ya muungano hawako tayari kwa historia ya wao ndio wameharibu muungano. Zaidi tutaulinda, tutautunza na tutaudumisha, si tu kwa ajili ya kizazi chetu, nasi turithishe historia, turithishe historia Kwa watoto wetu na watoto wa watoto wetu.